Licha ya jitihada ambazo zinachukuliwa na serikali ya Rais Ruto kuhakikisha maandamano yanakoma katika taifa hilo la Afrika Mashariki, lakini bado vijana katika taifa hilo siku ya hii leo tena wameingia mtaani, ambapo katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo yameripotiwa maandamano. Vijana wanaendelea kutoa wito kwa serikali kuchukua hatua ili kuweza kuleta mabadiliko. Ugumu wa maisha, ukosefu wa ajira ni miongoni mwa mambo ambayo yamewafanya vijana katika taifa hilo kuishinikiza serikali kuchukua hatua. Miongoni mwa hatua ambazo zimechukuliwa hivi karibuni ilikuwa ni pamoja na hatua ya Rais William Ruto kuvunja baraza la mawaziri. Katika njia ya simu nimezungumza na Steven Nzioki. Huyu ni kijana raia wa taifa la Kenya na nimetaka kusikia kutoka kwake vijana katika taifa hilo ni kipi hasa ambacho wanakihitaji mpaka wamerejea tena barabarani.
Kinachofanya vijana sasa hivi kurejea mtaani, kumbuka kwamba walikuwa wanasema katika kikao kilicho mdahalo uliopita na rais, walikuwa wanasema yeye kwamba ndio watakao muhosti, lakini yeye rais alienda mbele zaidi na kusema yeye ndio atakao hosti mdahalo wa vijana, lakini vijana wakawa hawajaridhishwa na lile jambo. Hivyo basi, kumbuka kabla hawajaenda kwenye maandamano walisema kwamba walikuwa wanataka rais aweze kuwafuta wote wale mawaziri, na hivyo ndivyo alivyofanya. Hivi basi, kwa sababu kuna wengi pale kama Musalia Mudavadi ameweza kubaki pale, lakini katiba hairuhusu yeye hawe pale, hayuko pale kulingana na sheria. Kwa hiyo ndio wanataka kwamba aweze kuondoka, na yeye rais pia aweze kutimiza yale malengo aliyowaahidi vijana wakati alipokuwa anaomba kura.
Ni mambo gani hasa ambayo vijana kwa hivi sasa wanataka kuona Rais Ruto anayakamilisha?
Vijana, kitu cha kwanza wanachotaka kuona rais akikamilisha ni kwamba aliwaahidi kwamba elimu itakuwa ni bure. Na kumbuka wengi wanahangaika pia vyuo vikuu, hata imekuwa ni ghali zaidi wanalipa, lakini wanaambiwa kwamba elimu ni bure, wakati unakuta mtu labda kwa muhula mmoja analipa 100,000 wakati hawana uwezo. Wengine pia aliwaahidi kazi, lakini bado hakuna kazi bado ambazo ameweza kuwapa vijana. Na kile kinachowakera zaidi ni kwamba ameweza kutumia fedha nyingi kwenda nje ya nchi, lakini hawaoni faida za zile safari zake za kwenda nje ya nchi.
Kwa hiyo maandamano haya ambayo vijana wanayaendeleza tena siku ya hii leo, wanasema vijana wenyewe yatakoma lini?
Vijana wanasema kwamba watawacha kuenda mtaani pindi tu rais atakaposikia vilio vyao na kuwasikiza vizuri na pasipo kutumia nguvu, na atakapokuwa ile lugha nzuri. Kumbuka hapo nyuma alifanya vikao na waandishi wa habari, lakini kuna lugha aliyokuwa anatumia ni kama lugha ya nguvu, lakini pasipo kuonyesha kwamba anakuwa anahuzunika na wale waliopoteza wapendwa wao. Kwa hiyo ndio wanataka kwanza rais aweze kutumia lugha nzuri ili aweze kuongea na vijana vizuri.
Nyinyi vijana na wasiwasi, pengine hali inaweza ikawa mbaya zaidi.
Ndio hali inaweza ikawa mbaya, kwa sababu tukiangalia watu wanapoenda kwenye maandamano kila siku, kuna baadhi ya watu katika biashara zao wanapoteza mali zao, na wengine pia wanazidi kuumizwa zaidi, na pia hata serikali inatumia nguvu zaidi. Hivyo basi wengi wanatamani kwamba hayo maandamano yaweze kuisha, lakini nchi itapata shida. Hivyo basi pasipo kuwa na amani, manake pia hata wawekezaji hawataweza kupata nafasi ya kuwekeza zaidi, maana watakuwa wanahofia kwamba mali yao inaweza ikaharibiwa zaidi na wakapoteza.
Ni moja kati ya vijana ambaye nimetaka kusikia kutoka kwake ni kwa nini vijana bado wangali wakiwa barabarani huku serikali ikichukua hatua katika kukabiliana na changamoto ambazo vijana wameziibua.